Tuungane naye msanii wetu wa siku ya leo kutoka pande fulani hivi.
Kwa jina halisi mimi naitwaga Isa Hassan, yes.
Isa. Okay, wewe ni Muislamu
Yeah. Ya, mimi ni Muislamu.
by nature, okay.
Ya, nimezaliwa hapa Kigoma Maweni pale. Nimezaliwa hapa hapa, nimesomea hapa. Kifupi hapa ndo nyumbani.
Okay.
Ya, kabisa.
Mzao wa Kigoma. Kabila lako wewe ni Muha au kabila gani?
Manyema.
Eh?
Manyema.
Manyema.
Yeah.
Okay, ukiachana na Waha Kigoma kuna kabila pia la Wamanyema. Wakati unaanza kufanya muziki kwako ilikuwaje? Mapokezi yalikuwaje kwa wazazi, kwa ndugu na jamaa na marafiki? Kwa sababu huwa kwa watu wengine huwa inakuwa ni changamoto kidogo. Kwako wewe ilikuwaje?
Kipindi mimi naanza muziki, kusema changamoto hazikosagi. Hadi
Ulianza muziki kwanza ukiwa na umri gani?
Mimi nilianza muziki yani before sana, kipindi nipo mtoto ndio nilianza muziki. Sasa serious ukaja kaanza 2023.
2023 ukiwa na miaka 3. Maana umezaliwa mwaka 2000 according to wewe.
Ah, elfu mbili
Ehe.
Sorry.
Ah, okay, elfu mbili na ishirini na tatu ukiwa na miaka 23 ndo umeanza kuwa serious.
Yaani Serious sasa ndo kama na kitu hivi, kama na kitu hivi.
Okay.
Ya ndo nikaanza vibe vibe vibe.
Na miaka 23.
Hivyo.
Una miaka mingapi yani?
Sasa hivi sipige hesabu hapo, si 24 hiyo.
24, okay. Kwa kizazi hiki hapa watoto wengi wa miaka 24 wamekuwa gumzo wakisemwa vibaya sana, yani kwamba tabia zao kidogo si rafiki katika jamii, lakini kwako imekuwa tofauti.
Kwenye mitandao.
Unajihusisha na muziki kwa sababu una kipaji au kwa sababu fulani fulani?
Cha kwanza nilivyojigundua na talent kwa upande wa kuimba, ikabidi niwekeze nguvu, kwa hiyo nichukulie kama kazi yani.
Okay.
Ndio maana sifanyi kwa sababu ya fufani, hapana. Ninafanya kwa sababu kama kazi ambayo baadaye ije nifanyie kitu fulani.
Kazi. Nje na muziki unafanya kazi gani nyingine?
Nje ya muziki? Mimi naweza nikasema nje ya muziki sina kazi. Maana tukiangalia
Okay. Kwa hiyo wewe umebezi kwenye sanaa tu kwanza.
Kwa sababu maana tukija tukiangalia kama hizi kazi za boda za bajaji tushagonga sana. Na ile huwezi ukachukulia eti kazi ambayo inaweza ikakuingiza siku ya maisha yako. No. Mimi naweza nikasema muziki ndo yaani ndo kitu ambacho nakitegemea sana baadaye kije kinipe matunda kwenye maisha yangu. Yaani ndo kazi yangu yani. Mimi kama mimi.
Okay, elimu yako ikoje?
Elimu yangu? Tumeishia huko juu juu.
Elimu yako?
Yaani tumeishia huko, yaani mimi kusoma no kabisa.
Au hujasoma? Hujasoma kabisa au kuna mahali umeishia?
Kuna mahali tumeishia ugumu wa maisha.
Okay, uliishia level gani?
Kidato cha sita.
Kidato cha sita. Ukaacha shule. Kwa nini? Kwa sababu ya muziki ama kwa sababu kuna sababu zingine nyuma ya pazia?
Sababu sio muziki. Sababu ni ugumu wa maisha tu na baadhi ya vitu
Ugumu wa maisha. Ilikosekana pesa ya kuendelea mbele.
Yeah, sure. Pesa hivyo.
Okay.
Na baadhi ya vitu ambavyo hapa katikati kidogo vilitokea kwa familia kwa kama tuache kwa na shule. Tuendelee na mambo mengine.
Okay.
Yeah.
Okay. Ulikuwa ukijishughulisha na muziki tangu ukiwa shule au ni nyumbani tu baada ya kuacha shule ndio ukaamua sasa kurudi nyumbani ujikite kwenye muziki?
Kabla hata hatujajikita ule serious kwenye muziki. Kuna baadhi ya shughuli tulikuwa tunafanya kama nilivyokuambia hapo awali. Tulikuwa tunaendesha sana boda, bajaji hivyo, vikazi kazi hivi ya mtaani. Sasa ukija ukiangalia zile sio kazi za kusema eti zinaweza ka invest wewe maisha ufike sehemu fulani. Ni kama tu ile unafanya yani haujagundua, yaani tuseme hujajipata. Nilikuwa na babangu mdogo. Sasa alikuwa mtu mwema sana. Baada ya kuwa mtu mwema katokea bahati mbaya akafariki. Sasa alivyofariki mimi sijapenda, maana alikuwa mtu mwema na kuna baadhi ya watu ambao wamefanikisha maisha kupitia yeye.
Okay.
Sasa kipindi ambao afariki, yani hata kupata hela ya jeneza hivi ilikuwa changamoto.
Ilikuwa shida.
Yani, ilikuwa shida. Kwa hiyo nikachukua yale matukio nikaona nikiandikia naweza nikapata kitu kizuri. Hapo ndio nilianza kupata idea za dunia.
Yani he looks money. Lakini jina lake halisi anaitwa Isa yeye. Na ni Muislam by nature, hivyo ndivyo ambavyo anatufahamisha. Na labda turudi tu moja kwa moja hapa tupate kufahamu nyingine nyingi ambazo alizonazo na ambazo ametuandalia hapa ndani ya mjengo. Hebu tupe haso zako tufahamu moja mbili tatu kuhusiana na swala zima la haso zako.
Hasa. Yaani ukizungumzia watu ambao wanapambania sana muziki wa Kigoma, mimi naweza nikajiweka namba moja.
Namba moja.
Yaani napambana sana. Na napitia yani hustle nyingi sana.
Okay.
Ila
Changamoto gani ambazo unazipitia kwenye haso zako kiasi kwamba inakufanya utamani kumwambia mtu jamani, ninafanya hiki lakini hakionekani kama ninakifanya?
Changamoto ni nyingi tu. Changamoto ni nyingi sana. Mimi hata nikianza kuelezea hapa labda tunaweza tukafika hata jioni. Changamoto ni nyingi sana.
Just mention chache tu ambazo just, sio kwa kuelezea kwa urefu, hapana, nitajie tu baadhi ambazo umewahi kuzikutana nazo ukasema da, yani hapa nimetoboa kwa kudra tu za Mwenyezi Mungu, haikuwa rahisi.
Ya, cha kwanza watu kudharau.
Dharau.
Yeah.
Okay.
Yaani anakuchukulia poa kabisa. Mpaka unakuta mtu anakutukana, hii unamchukulia wewe. Hawa jiulize kwa wewe unanichukuliaje? Kwani hii sio kazi au? Ya cha pili, unaweza ukakutana na mtu, ukakuta mtu anakukatisha hata tamaa. Anashindwa kuelewa kwamba kila kitu kinawezekana. Ya kila kitu ukipambana kinawezekana. Kwa unakuta vitu ni vingi, changamoto ni nyingi. Ukiangalia kazi yenyewe ya muziki ngumu.
Ngumu.
Inahitaji sana, yaani upate mtu kidogo akupe ushauri ili ufike sehemu fulani, lakini kwa uwezo wa Mwenyezi Mungu anasaidia hadi sasa hivi tu. Na imani tutafika tu kwa uwezo wa Mungu. Atafahamu.
Kutoka kwake msanii wetu Elux Man. Wewe kama wewe katika vitu ambavyo unavihitaji, support gani unayohitaji?
Yanahitaji mtu aje awekeze tu katika muziki wangu. Yanahitaji tu wawekezaji, mtu yoyote ambaye anaweza akajisikia kuwekeza kwangu, basi anaweza akanicheki na kila kitu kinaweza kaenda.
Okay. Sasa kama mtu anataka kufanya kazi na wewe ama anataka kukutafuta wewe, anakupataje? Kwa sababu huwezi kuingia Instagram then tukakukuta wewe front page, hapana.
No.
Okay.
Pale utaandika Elux Man.
Okay, Instagram.
Elux Man yao. Yaani popote.
Facebook?
Yaani popote wewe andika Elux Man utaipata.
Okay, tuende YouTube, TikTok.
Elux Man. Elux Man.
Okay, kote wewe ni Elux Man.
Yaani popote.
Hivyo tu. Kwa hiyo ni very simple jamani, kama mnataka kumtafuta Elux, mnataka kufanya naye kazi, mnataka ku subscribe labda pengine mumsupport katika kazi zake, mnataka kufanya challenge, pengine mnataka kuendelea kumfuatilia, waingia tu katika mitandao ya kijamii yote ya kuandika Elux Man.